Mandera, kando na kuwa mji wenye hali ya hewa ya joto jingi, unaonekana si mji ulio tofauti na miji mingine. Lakini kwa viongozi na wenyeji wengi huku, kinachowanyima usingizi kila siku ni tatizo la ukosefu wa usalama. Mojawapo ya visa vya hivi punde ni shambulizi la wiki jana lililomlenga gavana wa Mandera Ali Roba, ambapo watu watatu walifariki na wengine kujeruhiwa, na siku mbili zilizopita ambapo mtu mmoja aliaga dunia baada ya wahalifu waliojihami kuwashambulia watu wanne katika eneo la Bula Mpya. Ndiyo kaunti iliyo kwenye mpaka wa Kenya na Somalia. Ingawa kuna vituo vya maafisa wa usalama, kuingia na kutoka inaonekana ni rahisi sana. Miongoni mwao wanaoingia na kutoka ni adui ambao ndio chanzo cha ukosefu wa usalama.
Border iko porous, community wale wako upande hii pia wako upande mwingine, na bidii inahitajika ku make sure that patrols inaendelea kwa hiyo porous border and lakini kwa sasa hivi tumeridhishwa kwamba ile steps national government ilichukua, military ziko wako military ya Kenya wako KDF wako hapo, mbeleni haukuweko, na situation tuna imani kwamba presence ya KDF inasaidia zaidi.
Tangu kuongezeka kwa matukio ya utovu wa usalama eneo hili, serikali kuu imeongeza idadi ya maafisa wa polisi wanaolinda doria usiku na mchana.
Kulikuwa hata na vilipuzi vinalipuka kila wiki, kila siku mbili hapa mjini Mandera. Na tuliweza kudhibiti hali ya doria katika sehemu hizo zote. Usafiri tukaweza kurejesha katika hali ya kawaida.
Doria za usiku ni jambo la kawaida. Japo marufuku ya kutotoka nje majira ya usiku hayajatangazwa, ifikapo usiku barabara za mji wa Mandera zinasalia bila watu. Utakutana na watu wachache wakirejea majumbani. Hapa ni Soko Miraa katikati ya mji wa Mandera na ni majira ya saa 5 usiku. Kando na mimi na mpiga picha wangu, wanaonekana hapa ni maafisa wa polisi tu wanaolinda doria usiku kucha.
Hakuna government imposed curfew sasa hivi vile mimi naona, lakini watu wame impose on themselves hizo curfew, na ikifika tu 6 wakisali maghrib prayers, kila mtu anaingia nyumbani.
Katiba inasema mwananchi alindwe, na saa hizi ndio naona kila mahali popote unaona askari day and night, usiku na mchana, wako kila mahali kuhakikisha wananchi wanasikia wako huru kufanya kazi yao mahali wakati wote ambayo wanataka.
Wenyeji wengi wa Mandera watakwambia usiku una mambo. Ndio maana dola za usalama huku zina kibarua cha kuhakikishia wananchi usalama wao hata usiku.
Kitambo watu walikuwa wakiogopa sana, saa hizi lakini vile kuna security ya kutosha, mambo yamebadilika sasa.
Inaonekana itachukua juhudi zaidi za kushughulikia usalama Mandera iwapo serikali inataka matukio ya mashambulizi na mauaji ya wakazi kuwa historia. Patrick Injendi, Citizen Nipashe, Mandera.